Ewe Mwenyezi Mungu, mja wako fulani amenidhulumu haki yangu. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, hakuna kizuizi katika dua ya mtu huyo, itakuwa ni yenye kukubaliwa. Dhulma ziko aina tatu. Aina ya kwanza kabisa, dhulmun baina al-abdi wa rabbah, ni dhulma iliyo kati ya mja na Mola wake. Wewe unamdhulumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na dhulma hiyo huitwa shirki. Kwani hakika utakapokuwa ni mwenye kumwabudu au kukiabudu kisichokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tayari wewe umemdhulumu Mwenyezi Mungu. Haki hiyo anapasa kupewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe ukampa asiyestahiki haki hiyo, tayari umefanya dhulma kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Wa huwa shirkul akbar, na hiyo ni shirki kubwa kabisa ya kumdhulumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema katika Suratul Luqman aya ya 13, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa idh qala Luqman libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anayasema maneno yake haya katika Suratul Luqman, wakati Luqman alipokuwa anamnasihi mtoto wake na anamwambia, ewe kijana wangu, la tushiriki billah, usimshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hakika kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni dhulma iliyokubwa. Maana itakuwa umemdhulumu Mwenyezi Mungu anayestahiki kuabudiwa, Mwenyezi Mungu anayestahiki kuombwa. Wewe ukaenda ukaomba kisichokuwa Mwenyezi Mungu, tayari haki hiyo umeipeleka kwa asiyestahiki. Kwa hiyo Luqmani wakati anamnasihi kijana wake ya kwamba usimdhulumu Mwenyezi Mungu, kwa maana asitende shirki. Akifanya shirki tayari ameingia katika dhambi iliyokubwa na amemdhulumu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ama hakika dhambi hii ya dhulma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawi ni mwenye kuisamehe illa baada taubatan nasuha, ila baada ya kutubia toba iliyo sawasawa, ya kumuomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akusamehe juu ya madhambi ya namna hii. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema katika Suratul Nisa, waman yushrik billah, na yule mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faqad iftara ithman adhima, hakika amebuni dhambi iliyokubwa, amejiwekea mtihani wa kupata madhambi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunatakiwa tujiepushe na madhambi ya namna hiyo. Ama dhulma ya aina ya pili, dhulmul abdi li nafsihi, ni kuidhulumu mja nafsi yake, birtikabil maasi, kwa kufanya maasi, kwa kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakapomuasi Mwenyezi Mungu tayari umeidhulumu nafsi yako. Utakapoambiwa hili haramu na wewe ukalifanya, tayari umeidhulumu nafsi yako, umeiangamiza nafsi yako, umeiweka mahala ambapo ni paovu kabisa nafsi yako. Naye Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anatufahamisha katika maneno yake matukufu pale aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu, msio ni wenye kuziangamiza nafsi zenu, pia na muokoe nafsi za jamaa zenu. Muwe ni wenye kunasihiana ya kwamba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hili amelikataza tusilifanye, na hili ameliamrisha tuweze kulifanya. Ama hakika yule ambaye atakuwa ni mwenye kuidhulumu nafsi yake, Hajamuangamiza mtu mwingine, bali ameiangamiza nafsi yake yeye mwenyewe. Na tayari kama ikiwa wewe umeiangamiza nafsi yako kwa madhambi ambayo unayafanya, bila shaka na jamii nayo itapata athari kutokana na madhambi hayo. Kama ikiwa wewe unaidhulumu nafsi yako kwa uwizi ambao unaufanya, ima katika kampuni ama katika shughuli ambayo unaifanya, ama mtaani unakuwa wewe ni mwizi, tayari dhambi hiyo inaleta athari katika jamii. Tunatakiwa tujiepushe na dhambi hii ya aina ya pili ya kuidhulumu nafsi. Ama dhambi ya tatu, dhulmu nas, ni kuwadhulumu watu. Ima unamdhulumu mtu kwa sababu ya kumvunjia heshima, unamdhulumu mtu kwa sababu ya uwezo wako ulionao, unachukua haki yake ama unamnyima haki yake ambayo anastahiki kuipata. Hiyo ni dhulma ambayo ipo kati ya mja na mja, kati ya mtu na mtu. Tayari wewe utakapoingia katika dhulma ya namna hiyo, maana yake umemdhulumu yule mtu ambaye wewe umemkosea heshima, tayari umemdhulumu. Tahadhari sana wewe ambaye ni mwajiri, wewe ambaye unaitwa ni bosi, isiwe sababu nafasi yako hiyo ikawa ni mwenye kudhulumu haki za watu, ikawa ni mwenye kuvunja heshima za watu. Umemdhulumu pengine kwa kumwadhibu ambavyo wewe unaona kwamba ni haki, tayari wewe umeidhulumu haki yake mtu huyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuuliza, ujiandae na majibu siku ile ambayo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atakuuliza kwa nafasi ambayo wewe ulipewa, lakini ilikuwa unawadhulumu wale ambao wapo chini yako. Ni lazima ushirikiano uwe sawa sawa. Usipopatikana ushirikiano, utajiri wako pia hautokuwa na kazi. Na haya ndiyo maisha. Endapo sehemu watakuwa matajiri peke yao, sehemu hiyo hakuna maisha. Na endapo watakuwa maskini sehemu hiyo hakuna tajiri, sehemu hiyo haifai kuishi. Lazima wapatikane mchanganyiko, watu wenye uwezo na wasiokuwa na uwezo. Yule tajiri atawategemea wasiokuwa na uwezo waendeshe mali alizonazo, na wale wasiokuwa na uwezo watapata ajira kwa wale wenye uwezo. Maisha yanakwenda. Ittaqu dhulma, iogopeni sana dhulma.